Mwanadamu ana mbegu ya kiburi ndani yake, mbegu seed iko ndani, ila inaota inavyomwagiliwa maji. Sasa kuna maji yanaweza kumwagilia kiburi kicho ndani yako kikaota. Kuna maji yanaitwa pesa. Ndio maana kuna watu wengine hapa mnaonekana ni wapole, wastaarabu. Wewe sio mpole, huna hela. Wajir ni hapo, ni hapa limu, ni hapa, ni ndani ya Nairobi. Ni wapi? Wanaenda na baisikeli? Wanakuja na nini? Yaani mtu anatoka kule kuja kufuata ibada hapa. Gharama nayo tumia nauli tu, we umelipa renti miezi 6. Mwenzio anakuja kufanya ibada ya Jumapili hii. Huyu mzee anampenda Mungu kiasi gani? Unajua kuna wengine wakifikia level yake hata kuwaona hapa sio tu kutoka mbali, anahamia hapa tu utawala hapa. You know, it's far. Yani ni mbali sana. Mbali. Hata kutafuta kanisa huko huko na kwenye hawezi. Mbegu ya kiburi imefanyaje? Imeota. Muulize jirani yako, wewe ni mnyenyekevu au tukuache kwanza upate hela? Amen. Muulize kwanza, wewe ni mnyenyekevu au tukuache kwanza upate hela? Kwa sababu wengine tunafikiri wewe ni mnyenyekevu, lakini kumbe sio mnyenyekevu, ni hela huna. Amen. Ya, msaidieni, mpe hata maji hata nini. Kwa hiyo msikiliza mimi au mnasikiliza kule? Mnanisikiliza mimi kweli au mmenitoroka? Mimi nimesoma saikolojia, mnaweza mkawa mimi sio redio. Redio unaiacha ndani bado inasema ndugu msikilizaji, kumbe umetoka nje. TV inasema ndugu nini, kumbe uliondoka zamani. Amen. Mungu atakufungua binti. Sasa mmerudi sasa. Tuendelee. Nimesema muulize jirani yako, wewe ni mnyenyekevu au tukuache?